Lakini kitu kingine ambacho najiuliza, tumeona Young Africans wametangaza tenda juzi, akashinda GSM kama tulivyozungumza.
Alishinda, alikuwa anashindanishwa na nani? Wasema tu wametangaza GSM kwamba kwa sababu hajashindanishwa na mtu yoyote, lakini sasa kinachotupa pia wasiwasi.
wametangaza GSM kama Hapana, kwenye makaratasi Young Africans walituonyesha mchakato
Sasa hapo ndo timu zetu zinaenda kutupiga. Kwa sababu gani? Wewe unampaje tenda mtu ambaye hana historia ya kujenga uwanja wowote? Haujawahi kuona sehemu yoyote kashiriki kwenye kujenga uwanja.
Lakini baada
sasa shida ni kwamba yani yeye GSM anatoa mzigo.
Kwa hiyo Yanga wameenda kutafuta mdhamini wa kuwadhamini kwenye kujenga
sio mdhamini, mtu wa kushirikiana naye.
Kushirikiana naye. Sasa ndio maana kwamba mdhamini, kwa maana ya kwamba Yanga wao hawajaweka wazi kwamba unajua uzuri hivi vitu vilikuwa vinahitajika viende kwenye ukweli na uwazi. Kwa maana ya kwamba Yanga tunatangaza leo kwamba tunahitaji
watangaza tena,
mtu wa kujenga uwanja kwa bajeti labda ya milioni 200. Umeona eh? Kwenye hao watu unaweza ukafuata kampuni tofauti tofauti ambazo zimeshashiriki kwenye kujenga viwanja. Zile kampuni ndio zinaweza zikaja mezani zikakwambia kwa bajeti hii sisi tunaweza tukakudisainia uwanja fulani, kwa bajeti hii sisi. Sasa wewe tayari umeshatengeneza ramani, alafu unampa mtu, alafu una kiasi cha sasa unajua ni vitu ambavyo ni vigumu sana kueleweka.
Yaani nyie ambacho kinawasumbua ni kwamba yani mentality ambayo iko kwenye mindset zenu sana sana Ibra ni kwamba Young Africans hawawezi kujenga uwanja.
Yaani
kile ambacho amekizungumza ni propaganda, lakini this time tunaona kama wako serious kwa sababu ya mchakato ambao
inafanyika. Ngoja nikwambie Ombeni. Unajua kuna kitu cha kufikirika kawaida. Unatengenezaje ramani ikiwa huna pesa? Umenielewa? Hicho ni kitu cha kwanza. Then unamkabidhi Maira, ngoja nimalize.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Maira, ngoja nimalize. Umetengeneza ramani, hauna pesa. And then unamkabidhi nini mtu ambaye anaenda kuhusika kwenye kujenga uwanja. Alafu unamwambia mimi ramani yangu ni hii. Akikuweka mezani akakwambia kwa ramani hii hauwezi kujenga uwanja wenye hadhi hii, kwa maana ya kwamba muite nini ule mkandarasi wa uwanja, mwambie eneo langu ni hili hapa, umeona eh? Nahitaji kujenga uwanja. And then wewe kwa uzoefu wako wewe wa kujenga viwanja tofauti tofauti, bajeti yangu mimi ni milioni 200. And then wewe ni designie ramani ambayo itakuwa ni best kwangu,